Kwa siku hii njema ambayo ni Sabato yako takatifu. Tunapoangalia pande kuu za ulimwengu, tunaona wana na mabinti zako wanakimbia kuharakisha kuingia katika hekalu lako. Tunaomba na tunaona pia kwa namna ya pekee jinsi hali ya anga ilivyokuwa njema, jua likiwaka likionyesha utukufu na neema yako. Siku ya leo tunamwalika Roho yako Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu wetu mkuu, atuwezeshe kutuongoza na kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Tunaomba usikivu na unyenyekevu katika huduma hii takatifu ambayo kwa kweli ulipaswa kuja kuwa mwenyewe kuiongoza. Lakini kwa mapenzi ya ajabu kwa kuruhusu kwamba hata sisi wadhaifu tuendelee kushiriki katika huduma hii. Asante sana kwa kuwa huduma yako ni ya kujali na kwamba Sabato imewekwa kwa makusudi ya pekee kumkomboa mwanadamu. Asante tunapoendelea na programu hizi kwamba utatuwezesha kuyatenda. Tupe usikivu na unyenyekevu ndani ya hekalu lako. Ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Ninaendelea kuwakaribisha wote kwa namna ya pekee katika huduma zetu ambazo zimeshaanza. Na unapokuwa ndani ya hekalu la Bwana, watu tuwe wasikivu na wanyenyekevu na utulivu. Mungu yuko hapa kati yetu. Ninaomba usikivu na unyenyekevu. Watoto, pata nafasi yako, kaa vizuri na endelea kusikiliza kile ambacho Bwana ananena nasi kupitia neno lake. Siku ya leo ninawaletea somo la ukuziaji, somo ambalo ni la tarehe 20 ya mwezi huu wa 7 2024. Wiki jana, kabla sijasema somo la leo, nilivutiwa sana na somo la wiki iliyopita. Ni nani anayeweza kutukumbusha somo lile? Ninalikumbuka sana. Nani anayeweza kutukumbusha somo lile la wiki iliyopita? Nani anayeweza kutukumbusha? Na asante, asante karani wangu wa kanisa, hebu tuambie nilikuwa nasemaje? Tusifanye vitu kwa nini? Mazoea yana nini? Yana tabu. Mazoea yanafanya nini? Yana tabu. Tusifanye vitu kwa mazoea. Somo la leo linasema muonekano ni sehemu ya ibada katika shule ya Sabato. Muonekano ni sehemu ya ibada katika shule ya nini? Shule ya Sabato. Ziko aina nyingi za ibada. Kuna ibada ya nyimbo kama hii tuliyomaliza hapa. Kuna ibada ya maombi. Kuna ibada ya matoleo. Kuna ibada ya matangazo ya kanisa. Kuna ibada ya mahubiri. Lakini leo pia kuna ibada ya muonekano, mvuto. Muonekano, mvuto. Mvuto wako kwako wewe mwenyewe, mvuto wako kwa wengine. Mwandishi anasema hivi, na somo hili limeletwa na mkurugenzi, na daktari mmoja anaitwa Devota Shimbe. Na yeye ni mkurugenzi wa elimu Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, STU. Anaanza kwa kusema hongereni nyinyi kuitwa viongozi. Na sisi wote tuliokaa hapa ni viongozi. Hata kama mwaka huu wewe sio kiongozi, mwaka ujao au miaka inayokuja utakuwa kiongozi. Lakini kwa wale ambao kwa namna ya pekee sasa mko hapa wote tunasema ni viongozi. Asema hongereni kuitwa viongozi. Asema uongozi ulioheshimika na unaotazamiwa Ni uongozi unaojitambua kufanya majukumu yake. Ziko fursa nyingi ambazo zimewekwa kwa ajili ya viongozi. Na kanisa hili lisingeitwa kanisa ni kwa sababu ya viongozi waliowekwa pamoja na wakishirika na washiriki. Sasa mwandishi anajaribu kuuliza kwamba wewe kama kiongozi una muonekano gani katika jamii inayokuzunguka? Lakini labda anasema hivi, wote tumefika hapa tunapendeza, si ndio jamani? Mwangalie rafiki yako mwambie unapendeza. Ya, tunapendeza kwa maana ya kwamba tunaonekana tumevaa vizuri na kweli mnapendeza. Sasa anasema tuchukulie mfano kiongozi wa shule ya Sabato. Muonekano wa kiongozi wa shule ya Sabato. Anasema muonekano wa kiongozi wa shule ya Sabato, yeye ni mfano wa kuigwa. Na anasema kwamba huwa anaposimama mbele hapa, kama ambavyo wanasimama pia hata viongozi wengine, ni mfano tu. Hatua ya kwanza ni kuangalia jinsi alivyoonekana, namna alivyoapia, namna alivyovaa. Hii ni ibada kwetu leo na kwa watu wanaotuzunguka. Anasema inawezekana kabisa tusitambue hili kwa umakini, lakini hubiri la kwanza au ibada ya kwanza inayotambulisha uwepo wetu kwa Mungu ni mavazi. Anasema haijalishi wewe ni wa namna gani, asema tukavae vizuri. Kwa nini? Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu na ni Mungu anayetujali, aliyetuweka watu wa thamani sana. Mavazi yana tabia ya kumkuza mtu katika kiwango cha juu sana. Lakini anasema sio kuvaa tu. Anasema wengine tunavaa tu alimradi umevaa. Nguo haiendani na jinsi umbile lako la mwili lilivyo. Anasema hapana. Asema nguo zetu zinapaswa ziendane na vile ambavyo miili yetu ilivyo. Kama wewe ni mnene, vaa nguo inayoendana na unene wako. Kama wewe ni mwembamba, vaa kama wembamba wako unavyoendana. Anasema wako mafundi, kazi yao ni nini? Hakikisha vazi unalovaa linaleta mguso na mvuto kwako wewe mwenyewe na kwa wanaokutazama. Bwana hafurahishi na watu wake wanaojithamini kwa namna isiyofaa, namna iliyo hafifu. Akasema kitu hapa kwamba nina kundi moja, si lingine, lakini ni kundi la wanawake, kwamba mara nyingi wanakata tamaa. Asema hapana, wanawake ni mfano mzuri, usikubali kujikatia tamaa, simama katika nafasi yako. Anasema hatuhitaji kwamba uwe na mavazi mengi, unaweza ukawa na vazi moja tu, lakini likawa ni mfano wa pekee kuliko hata aliye na mavazi 10 ambayo hayana mfano wa kuigwa. Nguo moja iliyo safi, ikafuliwa vizuri, ikapigwa pasi, ni mfano wa kuonyesha kwamba unajali afya yako, na kumbuka kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwandishi anasema kwa kifupi, mavazi yanajenga hoja na mwonekano wa muhimu kwa wengine, na wanavutiwa na mavazi ya tunayoyavaa yakiwa ni ya staha yanayotukaa mwilini, yakiwa ni ya staha yanayotukaa mwilini. Sio koti umelivaa linashuka mpaka chini. Ukipiga kona, ukigeuka hivi, koti nalo unageuka wewe na alafu baadaye na koti ndio linageuka. Hapana. Tuvae nguo ambazo zinaendana na miili yetu na Mungu aendelee kutukuzwa. Wakati mwingine tupapata nafasi ya kusimama hapa, lakini kwa jinsi tu mtu alivyovaa, mtu anashindwa kusikiliza ujumbe kwa sababu ya jinsi ulivyovaa. Mungu atusaidie sana tukawe mfano wa kuvaa. Kumbukeni, mavazi ni ibada. Na kama mtu ataona mavazi yakiwa yanampendeza, ni mguso wa kumwandaa pia hata kile unachokwenda kukizungumza kwa ajili ya wokovu wake.
Ellen G. White anasema maneno haya, anasema pamoja na hayo, anasema lengo letu siku zote liwe ni kuonekana nadhifu, ukiwa umevaa vizuri safi na unaonekana umekaa katika hali ya kumtukuza Mungu. Mungu atusaidie. Mwandishi anamaliza kwa kusema hivi kwamba kuchagua kuonekana vizuri ni kujipanga. Panga nguo zako zote na kuzipanga upya ili unapotaka kwenda mahali, huenda ni kanisani, Mungu aendelee kutukuzwa. Usipoteze fedha zako kwa kununua nguo za hivi hivi za ovyo ovyo. Tuvae nguo za gharama zinazomtukuza Mungu na Mungu atatukuzwa. Bwana awabariki katika hili, katika jina lake. Amina.
Yesu Bwana Mwokozi aishi milele. Najua kwamba yupo pamoja na mimi, sauti nasikia, rehema naona, wakati namhitaji yupo nami. Yu hai, yu hai, yu hai Bwana Yesu, atembea azungumza nami siku zote. Yu hai, yu hai, kutoa uzima. Hivi ndivyo nijuavyo, yu hai ndani yangu. Yu hai, yu hai, yu hai Bwana Yesu, atembea azungumza nami siku zote. Yu hai, yu hai, kutoa uzima. Hivi ndivyo nijuavyo, yu hai ndani yangu. Ulinzi wake upo, naona dhahiri. Miguu ichokapo, sikati tamaa. Najua anaongoza kupita dhoruba. Siku ya kuja kwake nitamwona. Yu hai, yu hai, yu hai Bwana Yesu, atembea azungumza nami siku zote. Yu hai, yu hai, kutoa uzima. Hivi ndivyo nijuavyo, yu hai ndani yangu. Yu hai, yu hai, yu hai Bwana Yesu, atembea azungumza nami siku zote. Yu hai, yu hai, kutoa uzima. Hivi ndivyo nijuavyo, yu hai ndani yangu. Hivi ndivyo Somo la tatu, kichwa cha somo kinasema kupambania imani. Kisa hiki kinatokea kule Dominika, mhusika mkuu akiwa anaitwa Zara. Kinaanza kwa kusema Zara akiwa na umri wa miaka 21 alikuwa amezoea kusali katika kanisa la Adventista wa Sabato, na alikuwa hivyo tangia alipokuwa kwa shangazi yake Freda. Anasema kwamba Zara akiwa na umri wa miaka 3 alianza kwenda kanisani pamoja na shangazi Freda, na akiwa anahudhuria vipindi vyote vya Sabato, na jioni anarudi pamoja na shangazi yake, anarudi nyumbani. Na anasema Zara alikuwa akikariri mafungu ya Biblia, na kila siku akirudi kutoka kanisani alikuwa anamuelezea mama yake vitu alivyokuwa amejifunza kanisani. Na mama yake alikuwa anafurahishwa na jinsi binti yake alivyokuwa anakuwa. Na alipofikisha umri wa kwenda shule alipelekwa shule, na shule ile ilikuwa sio ya kanisa la Adventista wa Sabato. Alikuwa akisoma huko, lakini siku moja walikuwa wanaambiwa kwamba wakariri sala ya Mariamu mama yake Yesu, lakini yeye alikataa kwa sababu imani yake ilikuwa inapingana na ile sala aliyokuwa ameambiwa akariri. Na anasema hakukubali kukariri ile sala, na alimueleza mwalimu, na mkuu wa shule alimuelewa, akawaambia walimu wasimsumbue kuhusu imani yake. Anasema aliendelea hivyo hivyo. Siku moja ikawa ni zamu ya mwalimu ambaye alikuwa ni mwalimu mgeni. Huyo mwalimu alimkaribia sana, akamwambia ni sheria ya shule kwamba kila mwanafunzi anatakiwa akariri sala hiyo, lakini yeye akamuelezea mwalimu, yule mwalimu hakumuelewa, akawa anamkaribia sana, na Zara alibaki akiwa analia, lakini hakukariri ile sala. Anasema alivyorudi nyumbani alimuelezea shangazi Freda kilichomkuta kule shuleni, na shangazi yule alimpigia mkuu wa shule simu. Alivyompigia mkuu wa shule akamuelezea, mkuu wa shule akamuita yule mwalimu akaongea naye, akamwambia asimfuatilie kuhusu imani yake, amwache. Na yule mwalimu alimwacha, lakini alihamishia kama vile alihamishia adhabu kwenye sehemu nyingine. Alipokuwa darasani kila siku akifundisha, akiuliza maswali, Zara alikuwa ananyosha mkono, lakini alikuwa hapewi mkono. Hata kama yuko peke yake, mwalimu alikuwa anakataa kumpa mkono kujibu swali. Na ile ilikuwa inamuumiza sana. Ikawa ni mazoea, akamuelezea shangazi yake Freda. Yule shangazi yake akaamua amtafutie shule ya Adventista wa Sabato. Na alipopiga simu kwa mkuu wa shule ya Ebeneza, alimwambia kwamba nafasi zote zimejaa, hamna nafasi ya mwanafunzi mwingine. Shangazi akamuelezea kwa masikitiko makubwa, na yule mkuu wa shule alikubali aje asome pale. Alipokuja katika shule ile alifurahia sana, maana alikuwa anamwabudu Mungu kama alivyokuwa anaamini. Na anasema alikuwa anafurahi, japo hakuwa na marafiki kwa muda huo, maana ndo alikuwa amefika, lakini alikuwa ana furaha sana. Sasa hivi Zara ni mwalimu katika shule ya Adventista wa Sabato huko Dominika, na anasema na yeye anafanya kama shangazi yake alivyokuwa, shangazi Freda alivyokuwa anafanya, anachukua mtoto jirani anaenda naye kanisani, anarudi naye jioni, na huyo mtoto alikuwa anafurahia na wazazi wake pia walikuwa wanafurahia jinsi mtoto yule alivyokuwa anakuwa. Anasema Zara anasema kwamba unaposimama kwa ajili ya Mungu, Yesu naye anasimama kwa ajili yako, alisema. Pia ni muhimu kumjua Yesu mwenyewe. Haidhuru wewe ni mdogo kiasi gani, kama umeitwa na Mungu usikatae wito huo, mtangulize Yesu. Sehemu ya sadaka yako ya Sabato ya 13 ya robo hii itasaidia shule ya msingi ya Waadventista wa Sabato Ebeneza kuhamia katika jengo jipya kubwa zaidi katika mji mkuu wa Dominika. Shule ambayo ilikuwa imejaa wakati ambapo mama yake Zara alipotaka kumwandikisha na alikosa nafasi. Anasema kwamba asante kwa kupanga kutoa kwa ukarimu sadaka hiyo. Bwana awabariki.